Asili hizi zitakusaidia kuondokana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Namba moja, kula kwa utaratibu, usile kama unakimbizwa, kula taratibu, lakini pia kula milo midogo midogo kwa siku 5 mpaka 6 ili tumbo lako lisikae tupu kwa muda mrefu. Lakini namba mbili, epuka vyakula vyenye asidi nyingi na vyakula, kwa mfano vyakula vya mafuta, vinywaji vya viwandani, vyote vyenye asidi. Lakini pia asidi, kuna pilipili, kuna ndimu, kuna pombe, kuna sigara, usiweze kutumia. Lakini pia kula vyakula vinavyotuliza tumbo, ikiwemo ndizi, ukitumia ni nzuri sana kutuliza tumbo, na vyakula ambavyo vijaungwa kwenye mafuta mengi, avocado, lakini pia tunasema tango ni nzuri sana. Lakini pia epuka stress, usiwe na msongo wa mawazo, unapelekea uzalishaji mwingi wa asidi. Lakini pia epuka kutumia dawa za kupunguza maumivu kiholela, diclofenac, ibuprofen ni hatari sana kwa afya yako. Lakini mwisho, hakikisha unatumia dawa yenye zinki inayoenda kukausha vidonda. Ndio maana dawa yetu inaitwa Stomach Acid imekuwa ikifanya maajabu. Kama bado unateseka, wasiliana na Dr. Jimmy kwa msaada zaidi. Karibu.